Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu? Kaza kafa mtu na mimi sikia vipi sasa mimi? Wewe hujui hapa kafa mtu, ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Kwa unapenda kufoka? Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nilipopandisha. Nimekwambia hapa wewe, wewe unisikii mimi? Mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shekhe, hii unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Hunifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia nina watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana. Lakini Mungu alinipa subira, sikumjibu jibu lolote baya, lolote lile, lolote lile.